Kutoka Tanzania turejee nchini ambapo mgomo wa wauguzi nchini umekuwa ukiendelea kwa siku ya 79 tangu ulipoanza, huku maafisa na wauguzi wakilalamikia kupuuzwa. Hospitali nchini katika kaunti hazitoi huduma kwa wagonjwa baada ya serikali za kaunti kushindwa kupata suluhu. Kaunti ya Nairobi, baadhi ya hospitali za umma huduma zimesitishwa. Katibu mkuu wa muungano wa wauguzi Seth Panyako amenyoshea serikali kuu kidole cha lawama kwa kutelekeza matakwa yao, huku majadiliano yakitarajiwa kuanza tena hapo kesho.
I'm asking the President Uhuru Kenyatta to come out clearly and address the issue of the nurses' strike. We saw how he came out strongly with the doctors' issue until he called doctors to go to Mombasa. But look at the nurses. The president has not even issued any statement. The only thing we hear from the government is that health is a devolved function. Health is not a devolved function. When we talk of the CBA and they say there's no funds, the funds cannot come from the county government. The county governments do not have the ability to raise money to pay workers. It is the national government to come and say, yes, in this financial year we are able to set aside this amount of money with the purpose of implementing the CBA for nurses, both at the national government and the county government level.